Kupita hata miezi 3 tena akaleta hiyo tabia ya kuja nao watu wake. Nikasema sasa hii hali mbona nikuia mbaya, na mimi kwa nini nakuwa mjinga hivi? Kwa nini Mungu nioneshi njia? Kwenye nyakati hizo nasema Mungu anionyeshe njia. Kiukweli alionyesha njia, lakini kwa bahati mbaya nilikuwa nimeshabeba mimba nyingine. Nikamfuata ule mama, nikamueleza, nikamlilia kabisa, nikampigia magoti, nikambembeleza, nikamwambia naomba unisaidie. Akasema una bahati kwa wakati huu umekuja. Kuna mtu anaenda Uganda. Labda niongee naye nione kama anaweza kukusaidia kukutoa hapo uliko na kukupeleka Uganda. Nikamwambia naomba unisaidie kama kuna uwezekano. Nikawa nimerudi nyumbani. Kufika nyumbani ndo nilipata kipigo moja kwa kukataa tu tena. Nikakataa, nikasema hapana, siwezi tena, nimeshachoka sana. Na hapo nilikuwa sijajua kama niko mjamzito. Nikamwambia nishachoka sana, saa hii siko sawa. Akaniambia nitafanya. Sasa wakati huo ndo alikuwa amekuja na kama wasoda kama watatu wanne. Mtu kaja nao. Kwa hiyo kazi zake alikuwa anafanya pamoja na watu wakubwa.
Kwani alikuwa afanya kazi gani kwanza?
Sijawahi kujua kazi yake. Sikuwahi kuijua. Alivyokuja nao akanibembeleza, nikakataa. Akaniambia, nikakataa. Ndio alinipiga, kunipiga. Yaani mpaka nikasema sasa hapa natakiwa nifanye chochote.
Ndio.
Wale wenzake wakamwambia muache, labda kwa leo hajisikii, tutakuja siku nyingine, kwa sababu na sisi wenyewe tumeshakuwa na shida ya wanawake saa hii. Akasema hakuna shida, atafanya tu. Atafanya, wala msikui na shida, atafanya.
Yaani hapo anaambia atafanya na amesha kupiga. Pole sana.
Hakuna shida, atafanya tu. Ikabidi nikubali. Tena sikukataa. Ikabidi nikubali kwa sababu nilikuwa nishapigwa sana. Nikakubali. Wakanifanyia hivyo. Ila mmoja kati ya hao wawili akaniambia pole sana, tunakuhurumia sana. Unaona nimefanya hivi ni kwa sababu tu nimridhishe mwanaume wako, lakini kwa kimimi nisingefanya. Kwa sababu tuko na misheni moja, nimeshindwa kufanya nini? Kujizuia. Acha tu nifanye, ila kuna wakati mwingine naweza nikafanya nini? Nikatokea hapa na usishtuke, usishangae, na nikaona jinsi gani ya kukusaidia. Nikasema sawa. Nikasema sawa, hakuna shida. Wakaondoka wakaenda. Lakini walipoondoka akaenda, ule mmoja akarudi. Sasa sijui aliwaambia nini huko wenzake, akarudi. Baada ya kurudi, akamwambia, akaja kuniambia kwamba unajua nini? Kamata hii pesa. Kama utakuwa na nguvu saa hii, toka uende kwa huyo mama wa hapo jirani. Huyo ni mtu wetu mkubwa sana ambaye tunamtegemea hapa. Ndo ambaye anatusaidiaga kwenye mambo ya kazi yetu. Wewe nenda pale. Nitapita, nitaongea naye, atakusaidia. Akasema sawa, kuna shida. Akaondoka wakaenda. Na mimi sikutaka kujua kama nimeumia ama na shida gani ama na nini. Nikabeba mtoto wangu. Nikabeba mtoto wangu, nikaondoka nikaenda kwa mama. Sikuchukua chochote. Manguo manini niliacha hapo hapo. Nikaondoka, nikafika hadi kwa mama, nikamwambia, nikamuonesha jinsi nilivyokuwa nimeumia. Nikamuonesha, nikamwambia umeona hivi ndo amenifanyia leo na amenifanyia. Yule mama akasema wala usijali. Ameshapita huyo mtu ambaye umeongea naye na amekuachia hizi pesa, nishaongea naye. Ameshasema nitakusaidia tu wala utakuna shida. Sasa kumbe naye alikuwa ishaongea na ule mama ambaye anakuja Uganda. Ndo akaniambia huyo mama subiri niongee naye nione sasa kama akukaribia kuwa na safari ama bado. Ikiwa bado utasafiri tu, hautamsubiria kwa sababu ukisema umsubirie huyu bwanako atakuja kujua kama niko hapa nitakufa. Na mimi sitaki nikufe, bado niko na watoto Kidogo ni wadogo wananitegemea.
Ndio.
Akampigia simu, akamuuliza, akamwambia mimi naweza nikatoka kesho asubuhi. Nikasema, nikamwambia basi naomba tu mimi nikakae tu huko huko kwa huyo ambaye anaondoka kesho ili tutaondoka naye pamoja. Akasema kuna kau mbali kidogo kutoka hapa mpaka huko, na mimi subiri kwanza nimuulize bwana wako fasi waliko ili nipate njia ya kufanya nini ya kukupitisha. Nikamwambia sawa. Nikamwambia sawa, hakuna shida. Akampigia simu na akaongea naye, tuko hapo wote. Akasema sawa, naweza nikakupeleka sasa hivi, wako maeneo mengine tofauti na kule nakukupeleka. Tukachukua moto pale, tukaenda tukafika hadi kwa huyo mtu. Akanionyesha alikuwa ni mwanamke. Tukafika akaniambia mbona hana kitu? Nikamwambia sitaki kuchukua chochote kwa sababu sitaki kuwa tena mzito njiani. Ninaweza nikawa mzito njiani tena ikaniletea shida. Tukaondoka ndo kufika hadi Uganda, akanifikisha kwenye kanisa moja ya Waroma, ndo kufika pale wakaniambia kwamba, nikawaelezea tu hali halisi ya maisha yangu na yeye akawaelezea, kwa sababu yeye alikuwa anajua nani kusema Kiingereza, akawaelezea. Nahisi kama walimuelewa kwa sababu walinisaidia. Akaambia basi hakuna shida, tuwezi tukamweka hapa, lazima tutamtambusha fasi nyingine ili apate kusaidika. Ndo mpaka nilipofika hapa kwa msaada wao wenyewe. Ndo hivyo.
Tuseme pole sana mama kwa yote yaliyokukuta. Ndugu msikilizaji ambaye yuko pamoja nasi kwenye kipindi hichi, naomba uzidi kutusikiliza kwa makini. Pia usisahau kusubscribe hapo kwenye channel yetu Ngendo TV ili kupata maelezo zaidi. Asante. Ndio ikawaje?
Ndo mpaka nilipofika hapa, maana nikaingia UN, nikaelezea hali halisi. Ndo alivyonisaidia nikapata nyumba na kuishi hapa, lakini kwa muda huu kama nina mtoto sahi, ni ile tu kuona kwamba sijiwezi, sina uwezo, sina nini, na nishapata mtu wa kusema anaweza nisaidia kupata hiyo omena, kupata hiyo unga, hivyo. Ikabidi tu nikuwe hivyo.
Sasa una watoto wangapi hapa?
Ndio imekuwa na watoto watatu.
Unafanya kazi gani?
Sina kazi yoyote.
Una mume mwingine hapa tofauti na wewe wako wa Kongo?
Sina mume, japo na mtu ambaye nimezaa naye tu mtoto.
Ndio unaishi naye hapa?
Siishi naye hapa. Yeye yuko kwake. Ni vile tu nikiwa na labda na shida matumizi ya mtoto nikimwambia akisema hana basi ni hivyo tu.
Pole sana mama kwa yote yaliyokukuta. Pia tuseme asante kwa muda wako na tunakukaribisha tena kwenye TV yetu hii ya Ngendo TV.
Asante pia.
Asante sana ndugu msikilizaji. Kwa yeyote ambaye amesikia mkasa huu wa mama na yule mwenye roho ya huruma, ningeomba msaidie mama angalau hata kidogo, angalie ni jinsi gani atailea familia, jinsi gani atawalea watoto. Na hiyo kidogo inawezekana ikapatikana, unaweza ukapiga kwa namba hiyo hapo. Asante sana.